Mwamposa kuchukua maji ya shilingi 500 za Tanzania au shilingi 10 ya Kenya na kuyauza 5,000 ama 10,000 za Tanzania, huko ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, alipe ushuru.
Huyo ni Faustin Munishi. Faustin moja kati ya watumishi ambao wamedumu kwenye huduma kwa muda mrefu sana, na huyu ndo mtu pekee ambaye yeye anakwambia ndiye anayejua siri zote za Nabii Mkuu Geordavie. So hapo alikuwa anamzungumzia Mwamposa, moja kati ya watumishi ambao wanafanya vizuri na wanafanya poa sana nchini Tanzania, lakini hoja ambayo hapo inazungumziwa ni juu ya yale maji ambayo Mwamposa anayauza, yani ni maji yake ya upako. So bana, maji ya upako ni moja kati ya kitu ambacho kinaenda viral sana kwenye maisha ya utumishi wa Mungu. Yani hakuna mtu ambaye anaweza akakubali kwenda kanisani halafu asinunue maji ya upako, mafuta ya upako, sijui nyama za upako, vitambaa vya upako, hivi na vile. So upako siku hizi umekuwa mpaka kwenye magari, watu wanakuambia kuna magari yenye upako. So bana, hii ni aina mpya ya utumishi ambayo sasa hivi inavuma sana. So hapa Faustin Munishi, Faustin alikuwa anamzungumzia Mwamposa kwamba ni mtu ambaye kaingia ubia na makampuni ya maji na amekuwa akinunua maji kwa gharama ndogo na kuyauza kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hapo Faustin Munishi alikuwa anaomba wasimamizi wa masuala ya kodi wamvae huyo bwana Mwamposa, kwa nini asiwe anatoa kodi kwa sababu anauza maji. So bana, kama ulishawahi kusikia juu ya haya masuala ya maji ya upako, basi utakuwa unaelewa kwamba ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakinunua maji. Yani zinaweza zikashushwa gari hapo hata 5 zilizosheheni chupa za maji full, lakini zote zikaisha na zikaonekana kabisa kwamba hizo gari zilizokuja ni ndogo. Kwa hiyo issue ya upako bwana iko yani ina nguvu kusema kweli, kwa sababu tunaona watu wengi wanatoka mbali wanakuja, bwana mimi nimekuja kwa Mwamposa kununua maji ya upako. So bwana, hapo umemsikia kwamba chupa inauzwa shilingi 10,000. Ni pesa ndefu sana. Imagine maji ya 600, mtu anaenda kununua kwa shilingi 10,000. So imagine kama mtu Mwamposa ni mtu ambaye mwenye watu wengi sana, mamilioni ya watu wamekuwa wakinunua maji sana, na hata utajiri wake una kuja kutokana na vitu kama hivyo, maji ya upako, mafuta ya upako, keki ya upako. Tumeona akiwa anafanya vitu kama hivyo. So bana, hapo Faustin Munishi alikuwa anahoji, lakini pia alikuwa kama vile anaishauri serikali kwa nini Mwamposa asilipe kodi kwa sababu anauza maji na ananunua yeye kwenye makampuni. Yani Mwamposa kuna makampuni ambayo ameingia nayo ubia, wanamuuzia maji. So sisi hivi vyote tumevisikia kutoka kwa Faustin Munishi. Faustin, na nitakuwekea tena hapa sauti yake umsikilize tena Faustin Munishi akiweza kumzungumzia Mwamposa.
Mwamposa kuchukua maji ya shilingi 500 za Tanzania au shilingi 10 ya Kenya na kuyauza 5,000 ama 10,000 za Tanzania, huko ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, alipe ushuru.